Sana. Session yangu ya kwanza kidogo ilipata changamoto, watu wakawa wanasikia sauti alafu hawatuoni. Nashukuru kuna mmoja alituandikia comment chap chap hapo kwamba siwaoni, nasikia tu sauti, kwa hiyo ikabidi tufunge. Leo nafikiri hapa tuko loud and clear. Habari ya Jumapili, habari ya ibada.
Habari ni nzuri kabisa, ibada ilienda vizuri, nashukuru Mungu nimerejea nyumbani salama. Sijui kwako bwana.
Hapa kila kitu kiko sawa kabisa. Ise. Karibu sana tena kwenye Redverse Podcast, na leo tuna muda kidogo wa kuzungumza angalau mambo mbalimbali. Mara ya mwisho tulikutana hapa nafikiri tulikuwa bado tuna Ruben Amorim, nafikiri mara ya mwisho tulikutana hapa. Kwa hiyo muda umepita na vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba tunapata fursa nyingine ya kuweza kuzungumza nawe, mchambuzi wa soka, kocha pia, lakini pia shabiki wa Manchester United. Kwa hiyo nafikiri unaweza kusaidia kupata insights kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kiufundi, lakini pia na pia mtazamo wako kuhusu mambo kadhaa ambayo yanaisibu klabu yetu ya Manchester United. Kwa hiyo mashabiki zetu ambao kwenye live session hapa, kama kuna swali ungependa kumuuliza mchambuzi wetu, tuandikie hapo kwenye comment. Nafikiri wengi mnamfahamu, anaitwa Jackson Silo, ni kocha, mchambuzi pia, lakini pia ni shabiki mzuri sana wa Manchester United. Kwa hiyo unaweza kumwandikia chochote hapo, tafurahi kuweza kupitia comment zake, lakini pia anapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo la Jackson Silo. Unaunganisha majina hayo mawili ila Silo ni ya Sillo, si ndio?
Ndio, ndio.
Yes, sawa kabisa. Basi karibu sana tuweze kuzungumza machache, na naomba ni kwanza tuongee kidogo kifupi. Kila mchambuzi anayekuja hapa namuuliza swali hili mpaka msimu huu uishe, ambaye sijawahi kumuuliza. Naomba nikuulize kwanza. Mara mwisho tulikutana hapa tulikuwa tuna Ruben Amorim. Kwa kifupi kabisa wakamtimua na akaja Michael Carrick. Kwa kifupi kabisa, dakika chache, niambie uamuzi ule wewe uliuchukuliaje? Achana mambo yaliyotokea baadaye, achana matokeo ya sasa hivi, achana mambo ya kipindi kile tu, wewe ulionaje uamuzi huo?
Ulikuwa ni uamuzi mzuri tu Dr. Nandez, kwa sababu mara zote katikati ya msimu utarajii kuona mwalimu ambaye ni kutoka mbali zaidi ama mwalimu ambaye mnapaswa kuumiza vichwa sana kumtafuta. Kwa hiyo Michael Carrick kwangu naona ilikuwa ni suluhisho la haraka zaidi ambayo ilifanya United, na kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kuitumikia United pia kama caretaker. Kwa hiyo kwangu naona ilikuwa ni maamuzi sahihi tu ambayo uongozi uliyachukua, na ni kwa sababu ni katikati ya msimu. Unajua inapokuwa katikati ya msimu huna option, lazima utafute mwalimu yoyote wa haraka wa kukaa na timu mpaka pale msimu utakapomalizika. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi tu kwa upande wangu, ukiachana matokeo ambayo yamekuja kujitokeza.
Sawa. Baada ya hapo ni kama kwa haraka haraka ni kama tu mambo yakalipa, kwa sababu tumeona amefanikiwa kupata ushindi mwingi katika mechi za mwanzo mwanzo alizochukua na ameisogeza timu mpaka sasa hivi ilipo. How do you una tathmini vipi muda wa Carrick so far katika mechi ambazo amesimamia akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United, na unamwonaje kimwenendo wake na mustakabali wa United kwa ujumla?
Mafanikio yapo. Timu imefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana Dr. Nandez. Ukijaribu kutazama mpaka sasa kocha Michael Carrick ameiongoza Manchester United katika michezo 8 ya EPL, na katika hiyo michezo 8 unaona timu imepata ushindi katika michezo 6, lakini sare moja, ile sare ya ugenini dhidi ya West Ham United, na mechi ya mwisho ya EPL wakapoteza mabao 2-1 dhidi ya Newcastle United wakiwa ugenini. Kwa hiyo unajaribu kutazama umekuwa ni mwanzo mzuri kwa upande wake, michezo hiyo 8, kushinda michezo 6, kwenda sare mchezo mmoja, lakini kupoteza mechi moja. Kwangu naona ni mwanzo mzuri ukilinganisha na matokeo ambayo mwalimu Ruben Amorim alikuwa akiyapata.
Yeah. Ni kweli kabisa, kwa sababu hata anachukua hata dreams za top 4 zilikuwa hazipo, lakini sasa hivi ni kama zimeanza kurudi na wengi tumeanza kufikiria kwamba labda fursa ya top 4 inawezekana ikawa kihalisi inawezekana kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa na hasa matokeo ambayo tumepata hivi karibuni. Lakini Ruben Amorim amekuwa pale Manchester kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja na miezi kama mitano hivi, na amefanikiwa kushinda hizo shinda, lakini pia kwa sehemu kubwa tunaweza kusema kwamba kufanikiwa kufanya kile ambacho alitarajiwa kufanya, na baada ya mwaka mmoja na miezi kadhaa hiyo, na kazi yake ikaota mbawa na akatimuliwa, na Carrick akachukua jukumu la kuwa kocha wa muda wa Man United. Na toka amechukua kama kocha wa muda, nafikiri kila kitu kinaonyesha wazi kwamba kuna mabadiliko ambayo yanaonekana hususan katika matokeo ambayo tunapata uwanjani na jinsi ambavyo timu ina perform. Kwa nini kiufundi ama kwa mtazamo wako, kitu gani ambacho, kwa nini Carrick anaonekana kufanikiwa kuibadilisha United ndani ya muda mfupi ambao amechukua timu, tofauti na Ruben Amorim ambaye alipewa muda mrefu lakini akashindwa kubadilisha na kupata matokeo mazuri kama ilivyokuwa? Changamoto hawa ni wawili nini na kitu gani kimemfanya Carrick afanikiwe ambacho kimemshinda Ruben?
Sababu zipo nyingi sana Dr. Nandez, lakini miongoni mwa sababu ambazo naweza nikazisemea, namba moja, kwanza kuifahamu Manchester United ni kitu kimoja ambacho kimekuwa kina manufaa sana kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ukijaribu kutazama ni mwalimu ambaye alishapita United kwanza akiwa kama mchezaji, lakini namba mbili alishapewa majukumu haya ya kuiongoza United kama mwalimu kwa muda akiwa kama caretaker. Kwa hiyo factor namba moja ni kuifahamu United. Unajua unapoifahamu timu maana yake ni kwamba unajua ni namna gani ukafanye kazi na management husika. Kwa hiyo that's number one, lakini namba mbili ni kutoa uhuru kwa wachezaji kucheza katika maeneo tofauti tofauti uwanjani. Nitakupa mfano mmoja. Wakati wa Ruben Amorim, mtu kama Benjamin Sesko, sawa, pengine labda ishu ya majeraha ilikuwa inachangia, lakini alikuwa hapewi nafasi ya kutosha katika kikosi cha kwanza cha United, lakini unaona ujio wa Michael Carrick, Sesko anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza, na hata mwalimu anapotengeneza mfumo wa ushambuliaji unaona Sesko anapewa uhuru zaidi kucheza katika eneo la mwisho. Asipokuwepo yeye utamwona Bryan Mbeumo, wote wanaenda wanasaidiana, na mara nyingi tumeona Sesko akiwa na msaada mkubwa sana katika kikosi cha United kwenye baadhi ya mechi. Lakini tazama mtu kama Bruno Fernandes ambaye ameendelea kuwa msaada mkubwa kwenye kikosi, kina Matheus Cunha ambao nao wameendelea kuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo factor namba mbili ni kutoa uhuru kwa wachezaji kucheza katika maeneo mbalimbali na kutowalazimisha kucheza katika kile kitu kimoja tu ama katika ile nafasi moja tu. Lakini factor nyingine ni kuamini kwenye baadhi ya wachezaji. Hili ni swala ambalo limeisaidia sana United chini ya kocha Michael Carrick. Kwa nini? Mtu kama Kobbie Mainoo, na nakumbuka mimi na wewe hapa Nandez kipindi kilichopita tulijadili ishu ya Kobbie Mainoo akihusishwa kuondoka United kipindi kile Ruben Amorim yupo kwenye kikosi, na yote haya yalitokana na namna ambavyo mwalimu Ruben Amorim alikuwa hana imani na Kobbie Mainoo, alikuwa anaona ni mchezaji ambaye ameshashuka kiwango, na mpaka baadhi ya malegend wakashauri Kobbie Mainoo atafute timu nyingine aondoke. Lakini angalia ujio wa Michael Carrick, Kobbie Mainoo katika michezo hii 8 ya EPL amepata nafasi katika michezo mitano, ameanza na ameonyesha performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapewi nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza ama kucheza kabisa, na wamekuwa wakipewa nafasi. Lakini kimbinu mwalimu amebadilika, kuswitch kwenye mfumo ule wa 4-4-2. Sasa hivi unaona anatumia zaidi 4-2-3-1, anaweza akamtumia Mbeumo, lakini anaweza akamtumia Sesko, na wakati ambao anamtumia Sesko anampa backup ya wachezaji wengi wazuri. Utamuona Matheus Cunha, utamuona Bruno Fernandes na Bryan Mbeumo upande huu wa kulia. Kwa hiyo zipo fakta nyingi sana ambazo zimechangia Michael Carrick kufanya vizuri mpaka sasa, lakini kwa maoni yangu hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vina mchango mkubwa sana kwenye timu, na mpaka sasa ukizungumza United tayari imeshakuwa timu tishio katika michezo michache tu, Dr. Nandez.
Nafikiri umeelezea vizuri sana hapo, tumepata pointi zako za msingi sana. Umezungumzia kuhusu jinsi ambavyo Carrick kafanikiwa kuboresha United hasa katika matumizi ya wachezaji, nafasi ambazo anacheza, lakini pia muundo wa timu ambayo anatumia kulingana na wachezaji alionao. Katika hilo ukiongezea kidogo hapo, ni kitu gani kilimkwamisha Amorim kwenye swala hilo na kwa nini yeye hajafanikiwa? Na yani ni kwamba shida yake ilikuwa nini kama coach kiufundi ambayo alishindwa kukiona, Carrick amekuja amekiona, amekifanyia kazi?
Vipo unajua kuna kitu kinaitwa falsafa.
Sikusikii
Falsafa ndiyo, Dr.
hapa.
Nandez, unanipata hapo?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri, nakupata vizuri hapa. Sawa,
Sawa, kwa hiyo naweza kuendelea.
nakupata, endelea. Yeah.
Sawa. Changamoto ambayo kwangu naona imejitokeza, unajua kila mwalimu huwa ana falsafa yake, namna ambavyo ataisaidia timu katika kutengeneza mashambulizi ama italinda vipi, itamiliki mpira vipi. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Ruben Amorim, kwa sababu hakuna mabadiliko yote ya kikosi. Huwezi kusema kwamba Michael Carrick kaja labda amepata wachezaji wengi tofauti, hapana. Kwangu nafikiri ni falsafa tu ya mwalimu chini ya kocha Ruben Amorim na aina ya wachezaji, namna ambavyo alikuwa anawatumia imekuwa tofauti na namna ambavyo Michael Carrick kawatumia. Ndio maana hapa mwanzoni kabisa nikaelezea issue ya mfumo ambao kiuhalisia umekuwa na mchango mkubwa sana kwa upande wa timu, namna ambavyo wanaenda kushambulia, wanaenda na wachezaji watatu mpaka wanne. Sasa hivi utaona Mbeumo, utamuona Bruno Fernandes, utamuona Sesko, utamuona Matheus Cunha. Wakati kipindi cha Ruben Amorim utaona wachezaji wengi walikuwa wanabaki zaidi chini, hatuendi kushambulia kwa idadi kubwa ya namba ya wachezaji. Kwa hiyo hichi kitu kilikuwa kinarudisha sana nyuma performance ya timu na hata kimuundo, namna ambavyo walikuwa wanacheza timu ilikuwa ni kama inajikaba yenyewe, lakini sasa hivi kutokana na uhuru wa wachezaji kucheza katika maeneo tofauti tofauti, kiufundi imekuwa ikiwasaidia sana kutengeneza nafasi nyingi na hata kufunga. Hii ya kupata matokeo mazuri katika michezo 8 haijaja kwa bahati mbaya. Ni mfumo wa mwalimu, falsafa ya mwalimu, kutoa uhuru wa wachezaji kucheza katika maeneo tofauti tofauti, vitu ambavyo kipindi cha Ruben Amorim havikuwepo.
Yes, nafikiri umeelezea vizuri hapo. Kuna hichi kitu, kuna hii phenomenon watu wanaitumia sana kwenye soka ya new manager bounce. Watu wengi wanaita hivyo kwa sababu kwa mfano ukiangalia Ole Gunnar Solskjaer alipokuja alishinda mechi 12 kati ya 15 za kwanza katika mechi zake za kwanza, na ikiwemo kumtoa PSG katika Champions League mwaka ule, na baada ya hapo akapewa mkataba wa kudumu. The rest tunajua kilichotokea baada ya hapo. Baada ya kupoteza dhidi ya Newcastle United, watu nimeona sasa ambao sio mashabiki ya United wameanza kusema kwamba ile ilikuwa ni honeymoon, ilikuwa ni new manager bounce na imefika mwisho. Nadhani wana point, wasikilize ama tuwapuuze.
Hapana, mimi nafikiri Nandez tuwapuuze tu kwa sababu moja. Unajua mpira umebadilika sana siku hizi. Na kwa nini nakwambia mpira umebadilika? Ni kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika kinafanyika katika ubora, katika ufanisi, na kila kinachofanyika kinafanyika kinaonekana. Sasa ukisema tu kwamba ilikuwa tu ni honeymoon, kwangu unaona hapana, kunaga honeymoon ya michezo 6 mpaka 7 timu kufanya vizuri. Kilichotokea ni sehemu ya mchezo wa soka, na ukumbuke hao wachezaji ambao kabla ya mchezo na Newcastle United katika michezo 7 hawajapoteza, wachezaji ni wale wale, energy wanaoitumia ni ile ile. Kwa hiyo wao pia ni binadamu, huwezi kuwategemea consistently katika michezo 10 mfululizo watacheza katika ubora ule ule. Kwa mfano kilichotokea kwenye mechi dhidi ya Newcastle ni kukosekana tu kwa umakini. Ndio hiyo tunaita fitness. Kuna muda mnapocheza mechi nyingi mnatumia energy kubwa, mnashinda kila mechi. Kuna energy pia ambayo huwa inapungua, kwa maana ile fitness pia huwa inapungua, utimamu wa kimwili ndio kitu ambacho kilitokea kwenye mechi dhidi ya Newcastle. Kwa hiyo kwa mimi na imani bado na Michael Carrick ni miongoni mwa walimu ambao wamerudisha ile hali ya upambanaji ya timu. Unajua kwa kipindi cha Ruben Amorim kuna ile hata spirit tu ya wachezaji ya upambanaji ilikuwa inapotea. Kuna baadhi ya mechi ambazo kiuhalisia, kwa mfano ukijaribu kutazama mechi dhidi ya Arsenal, mechi dhidi ya Manchester City, zilikuwa ni mechi mbili ambazo kiuhalisia kama kusingekuwa na hali ya upambanaji kwa wachezaji, maana yake tungepoteza mechi hizo, lakini wachezaji walipambana mpaka dakika ya mwisho wanakuja kupata bao la ushindi. Kwa hiyo ukiniambia ni honeymoon sijui nini, kwangu hapana. Mimi naamini mwalimu ambaye Ameitengeneza vizuri United ndani ya muda mfupi, na inawezekana kabisa United kumaliza katika top 4 msimu huu kwa sababu imesalia michezo michache tu.
Asante sana. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea ambacho Carrick anakionyesha, nadhani tuzungumzie hapo kidogo uwezekano wa yeye kupewa mkataba wa kudumu. Unadhani inapatana akili au unadhani bado labda anahitaji muda zaidi? Kwa maoni yako, ukimwangalia kiufundi jinsi ambavyo timu yake inacheza na jinsi ambavyo tumeonyesha performance kwa kipindi cha hivi karibuni, mechi ambazo ameshinda, lakini pia zingatia michezo ya hapa mwisho na on long run na project ya klabu kwa ujumla, unadhani Carrick labda anastahili kufikiriwa ama kupewa mkataba wa kudumu baada ya kwenda kuhangaika kutafuta yale makocha yenye majina makubwa ambao tushajaribu ikashindikana? Unaonaje kwenye hilo?
Yeah, nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza akaaminiwa. Unajua changamoto iliyopo kwa sasa, Dr. Nandez, ni soko la makocha. Soko la makocha barani Ulaya imekuwa ni changamoto sana kwa sasa hivi, especially kumpata mwalimu ambaye anaelewa falsafa ya timu, anaelewa historia ya timu, anaelewa nini ambacho anaweza akafanya kwa ajili ya timu iweze kufanya vizuri. United tangia kuondoa wa kocha Sir Alex Ferguson wamepita walimu wengi sana hapo. Alipita Louis van Gaal, akapita David Moyes na angalau sasa mwalimu ambaye ameondoka kidogo unaweza kusema na mafanikio makubwa katika kipindi tangia Sir Alex Ferguson aondoke, labda kidogo Jose Mourinho msimu wa 2016-17 aliipatia United taji la Europa League, lakini walimu wote waliopita wameishia tu kupata mataji ya ndani, lakini EPL imekuwa kipengele. Kwa hiyo soko la walimu kiukweli limekuwa ni gumu, tena kumpata mwalimu ambaye anaweza kuendana na falsafa ya United imekuwa changamoto. Kwa hiyo kwangu, kwa sababu mwanzo wa Michael Carrick haujawa mbaya, si vibaya kwangu pia kuendelea kumwamini na kumpa kile ambacho pengine atakihitaji na inaweza kusaidia kuisogeza timu mbele na kufanya vizuri. Sasa kwenye kumwamini hapo ndiyo changamoto, lakini kwa maoni yangu naamini mwalimu ambaye anaweza tu kufanya vizuri, kwa sababu kaipokea timu katika wakati mgumu katikati ya msimu, lakini katika michezo 8 katika zile alama 24 umeona amedondosha alama 5 tu, si kitu kidogo, kukusanya alama 19 kwenye alama 24 katika ligi ngumu kama EPL. Tena katika hiyo michezo ulioshinda unamfunga Arsenal ambaye anawania ubingwa, unamfunga Manchester City ambaye anawania ubingwa, si kitu kidogo Dr. Nandez.
Sawa. Hapo umeongea vitu vigumu kidogo kwamba aaminiwe. Sawa. Umezungumzia sana toka tumeanza hapo, umeongelea falsafa ya United na umesema kwamba moja ya vitu ambavyo vilimfundisha Amorim ni falsafa yake, lakini pia ukaongelea Carrick kwamba anafahamu vizuri falsafa ya United. Hebu tufafanulie kidogo hilo kitaalamu. Unaposema falsafa ya United, kwani falsafa ya United ni ipi hasa ambayo wengine imewashinda na Carrick na amefanikiwa?
Yeah, unajua falsafa ya
As far as I know, mimi kama mimi hata sijui kama sijui unaposema falsafa unataka kumaanisha nini hasa? Hebu tueleze katika hilo. Je, United kweli tuna falsafa hususa ambayo tunaitumia?
falsafa mahususi kabisa ama rasmi ni kama vile hakuna, lakini kitu ambacho namaanisha katika hiyo falsafa, unajua falsafa kama falsafa yenyewe, neno kama neno falsafa huwa ni mtazamo wa mtu binafsi ama kile kitu ambacho yeye anakiamini. Sasa kwa mfano nazungumza, sizungumzii falsafa ya timu, nazungumzia falsafa ya mwalimu. Mfano Michael Carrick kaja na maono yake, kaja na mawazo yake. Kwa hiyo falsafa kama falsafa ya timu kwa United kama sasa hivi hizi mara nyingi huwa zinakuwa implemented na mwalimu mwenyewe. Ndio maana nikasema mfano ujio wa Michael Carrick amekuja na falsafa ya kwamba nitoe uhuru kwa kila mchezaji kucheza vile ambavyo anaweza kucheza katika nafasi tofauti tofauti, lakini pia niamini kila mchezaji as long as ni mchezaji wa Manchester basi apate nafasi ya kucheza. Ndio hao kina Kobbie Mainoo ambao wameingia kwenye kikosi na wana perform. Kwa hiyo falsafa anayozungumzia hapa ni ile imani ama mtazamo ambao mwalimu anao katika timu, lakini sio falsafa ya timu.
Na kupitia falsafa ya mwalimu, lakini ndipo unaweza kupata falsafa ya timu, namna gani timu itacheza, itakaba, itashambulia na mambo mengine kama hayo.
Asante sana. Ina make sense kwa sababu nadhani kweli kila mwalimu anakuja na falsafa yake. Na nadhani pia kama ulivyosema mwanzoni, huenda pia falsafa ya Ruben Amorim pia labda ilimkwamisha na jinsi ambavyo alikuwa anatumia matumizi ya wachezaji. Sawa, tumefanikiwa kuzungumza kama Carrick anasema kwa mkataba wa kudumu, lakini endapo kwa mfano hatapewa mkataba wa kudumu, endapo klabu itaamua kwenda kutafuta kocha mwingine, kwa hali ya sasa sokoni, wewe ukiangalia unadhani ni kocha gani ambaye labda akija labda kidogo unaweza tukategemea kwamba kutakuwa angalau na mabadiliko, kwa sababu tumeshajaribu makocha wakubwa wenye majina kama akina Jose Mourinho, akina Louis van Gaal na wengine. Sasa ni kocha gani ambaye unadhani akiwepo sasa hivi sokoni ambaye anaweza kupatikana labda kidogo ukilinganisha na falsafa ya kwake na wachezaji tulionao Manchester United, kama anaweza akafanya kitu na kutuvusha hapa tulipo na kupeleka sehemu nyingine? Wanipata Silo? I think Silo amepotea, ni kama simpati tena hapa. Oh, mtandao ushamtoa sijui. Yes, naona Silo mtandao umemtoa. Ngoja tumsubiri hapa labda atarudi. Alikuwa akizungumza kuhusu falsafa. Naomba kidogo nipitie chats ambazo umetuandikia hapa. Nazareth Mwakila anasema anasubiri huyo mgeni wetu. Mgeni yupo tayari, unaweza kumwandikia swali kwenye comments, atafurahi sana kulijibu. Tunamaliza kipindi. Lakini pia Amili Abdu anasema kwamba mechi ambazo tutapoteza ni Bournemouth, Brentford, Liverpool, kadiria hapo na on top 4 tutatoboa according to Polo. Amili Abdu anasema Polo, sijajua Polo anamaanisha nini. Hiyo Polo ni kitu gani? Ni nini hasa? Yani ni prediction, ni website ama nini? Sijajua vizuri, ningependa uniandikie kuhusu hilo. Alafu Amili anasema kwamba aone comments watu kwa wachache. Ni kweli session hii sio ya common, kwa mara nyingi watu wanakuwa hawajui kama kuna session ya mida hii, kwa ndio maana tunakuta comments ni chache, lakini angalau wengi wakija hapo wanaweza kuikuta baadaye na kuweza kupitia kile ambacho tulizungumzia. Alafu naona amerudi Jackson Silo. Alafu muda si mrefu hapa atarudi Jackson Silo, tuendelee. Pole mzee wangu, naona mtandao ulikutoa kidogo.
Ya, mtandao ulinitoa kidogo bana.
Sawa, pole sana. Tunaweza kuendelea.
Ya,
Swali langu lilikuwa ni soko la makocha na kocha yupi ambao nadhani anaweza akafaa kuja kuchukua nafasi ya Carrick ikiwa atapewa mkataba wa kudumu.
Soko limekuwa gumu, lakini kwangu nafikiri labda kidogo kwa mtu kama Jurgen Klopp,
Jurgen Klopp.
somehow, yeah. Somehow. Kwa nini? Unajua United sasa hivi pia inahitaji mwalimu ambaye ana misimamo, mwalimu ambaye ana uzoefu na ligi pia. Sasa mtu kama Jurgen Klopp tayari alishapita Liverpool kwa mafanikio makubwa, akawapa taji la EPL, taji ambalo hakulipata miaka takriban 30. Kwa hiyo kwangu naamini angalau Jurgen Klopp. Wapo makocha wengi lakini at least Jurgen Klopp uzoefu wa EPL, lakini misimamo alionayo inaweza ikasaidia.
Sasa Klopp ndugu yangu na Liverpool wake atakuja kutuscam yule bwana. Au ni kazi kazi.
Hapana, mimi naamini atapiga kazi kwa sababu changamoto iliyopo Nandes, na ndio maana awali pale nikashauri ni vyema tu kuendelea na mtu kama Michael Carrick kwa sababu kiukweli soko la makocha kwa sasa hivi limekuwa ni gumu. Rejea hata kwenye klabu ya Real Madrid kwa sasa hivi, kuondoka kwa mtu kama Carlo Ancelotti alistruggle, akampata Xabi Alonso, lakini naye kaja akavuruga. Sasa hivi wapo na kocha wa muda Arbeloa. Nao sasa hivi Real Madrid wanawaza watapata wapi kocha ambaye ataenda kuwa kocha wao wa kudumu. Kwa hiyo soko la makocha limekuwa gumu na hao hao walimu wakipewa nafasi bado wamekuwa wakiharibu. Kwa hiyo kama itashindikana kwa mwalimu mwingine, Michael Carrick nafikiri ni mwalimu ambaye apewe kila kitu, inawezekana tu, lakini otherwise kwangu nafikiri Jurgen Klopp anaweza akasaidia.
Mimi nadhani kwa maoni yangu mimi nadhani Carrick ni kocha rahisi kumpata, lakini pia ni kocha ambaye ana riski chache.
Nadhani Ineos ni ukiangalia njia ya kuendesha klabu ni watu ambao wanapenda kupunguza riski kwenye biashara. Wanaangalia mapato, matumizi vizuri. Kwa hiyo nadhani Carrick ni rahisi kummanage, ni kocha ambaye hutampa vitu vingi, anaweza akafanya kazi na kile unachompa, lakini pia Carrick nadhani sio kocha anataka mambo mengi. Anaweza akaambiwa chukua hata msimu mmoja tu, tunakupa msimu mmoja tukusikilizie, akakubali, hana shida yoyote. Tofauti ukija kumchukua kama Nagelsmann pale mtoa Ujerumani pale ama Luis Enrique aende kumtoa pale PSG, anataka mkataba mrefu na pesa nyingi. Kwa nadhani realistically anachosema ni kweli kwamba Carrick ni kocha ambaye ana risk chache. Yaani kama ni biashara, ni biashara ambayo una invest kidogo, lakini unategemea kuwa na returns, na kusipokuwa na returns utakuwa umeinvest kidogo, hasara itakuwa kubwa sana kwenda kuchukua kocha mwingine. Kwa ambacho kinateta kwamba huenda mwisho wa siku wakaamua kubaki na Carrick sababu ndo rahisi zaidi kupatikana, kama wanavyosema pia soko ni gumu. Lakini nimefurahi umemzungumzia Klopp, labda maybe anaweza pia akawa kwenye fursa hiyo. Sawa, tuongelee jambo la mwisho. Hadi sasa tunapozungumza hapa, United tupo nafasi ya tatu. Jana Chelsea ikapoteza mchezo dhidi ya Newcastle United, kwa hiyo hadi sasa ni kama Arsenal mbio zake za ubingwa zinakaribia kuwa kweli, alafu City anafuata, alafu United yuko nyuma ya City kwa pointi 10, mchezo mmoja mkononi, anafuatiwa Aston Villa na pointi 51. Tunalingana kwa points except tunazidi magoli. Chelsea na Liverpool analingana kwa pointi 48, Liverpool ana mchezo mmoja mkononi. United leo anacheza na Aston Villa, ikiwa tutamfunga tutampita Aston Villa, ikiwa atatufunga tunarudi chini, ikiwa tutatoka sare huwa tunabaki nafasi hizo hizo ambazo zipo hapo. Hebu niambie kwa maoni yako realistically kwa hizi mechi ambazo zipo zilivyopangwa, lakini pia kwa mechi ambazo zinafuata za United, labda nitaje kwa faida ya watazamaji. Baada ya mechi dhidi ya Aston Villa leo tutacheza dhidi ya Bournemouth. Baada ya hapo tutakaa siku zaidi ya 20 hivi bila mchezo dhidi ya Leeds United, alafu kuna mechi dhidi ya Chelsea, kuna Brentford ugenini, alafu kuna Liverpool nyumbani, alafu kuna Sunderland ugenini, alafu kuna Forest Old Trafford, alafu tunamaliza na Brighton tukiwa pale Amex Stadium. Hizi ni mechi ambazo zimebakia. Unaonaje uwezekano wa Manchester United kumaliza nafasi za Ulaya? Tunazungumzia hapa nafasi za Champions League, sio nafasi za Europa League. Namaanisha usiku mkubwa wa Ulaya bwana, Loko huwa anauita hivyo. Nafasi ya 4 ama ya 5 hivi kulingana. Unaonaje chances za United?
Chance ipo tena, chance kubwa tu Dr. Nandes, kwa sababu michezo 29 mpaka sasa alama 51, sawa na Aston Villa ambao pia na michezo 29 alama 51. Taarifa nzuri kwa United ni Chelsea ambao walipoteza mechi yao siku ya jana, kwa hiyo angalau ile pressure pia inapungua. Kwa hiyo jambo la msingi ni United kushinda mechi ya leo, kwa sababu kama watashinda mechi ya leo, maana yake gepu litazidi kuwa kubwa sana wale ambao wanatufuatilia huku chini. Kwa hiyo kwangu naona so far bado nafasi ni kubwa ukizingatia michezo iliyobaki si mingi sana. Kwa hiyo kama ile consistency ambayo ilikuwepo itaendelea kwenye michezo mitano ijayo, basi kila kitu kitakuwa kimekaa sawa na kutakuwa kuna uhakika wa kumaliza kwenye top 4 na kurejea kwenye michuano ya UEFA Champions League msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa ni consistency, lakini kitu kingine ni kuomba sasa wachezaji wale wa muhimu kwenye kikosi wasipatwe na majeraha katika kipindi hiki, kwa sababu ikitokea labda kwenye timu kaumia Sesko, kaumia Mbeumo, sijui Bruno, unaona itakuwa kipengele. Kwa hiyo nafikiri consistency iwepo, lakini ni kuombea tu wachezaji wasipate injuries, especially wale wachezaji wa muhimu. Mimi naamini inawezekana kabisa, kwa sababu ili United ijihakikishie kwenda kwenye UEFA Champions League next season, maana yake wanahitaji tu alama 15 nyingine ili kukaa pale juu, na inawezekana. Mchezo wa leo ni wa muhimu zaidi. Kama itashinda mchezo wa leo kutakuwa kuna nafasi kubwa zaidi, inawezekana kabisa Dr. Nandes.
Asante sana, umeelezea vizuri sana. Na mchezo wa leo ni muhimu zaidi kwa sababu tunacheza na mtu ambaye tunapambana naye. Unajua ukipata adui wako wa karibu ukimmaliza wewe mwenyewe inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu unakuwa umtegemee mwingine aje akusaidie kuliko kwanza kufanya zile hate watch. Ukimpiga mwenyewe kidogo inakuwa vizuri. Na uzuri nafikiri kitu kingine ambacho nadhani kizuri kwenye ratiba ni kwamba wote hawa tunaopambana nao Liverpool, Villa na Chelsea wote hatujacheza nao watu bado wote tuna fursa hiyo. Chelsea tunapiga naye mchezo, Liverpool tunapiga naye mchezo, Villa tunacheza naye leo. Kwa hiyo tukifanikiwa kupata matokeo kwenye mechi hizo zote na tukifanikiwa kwa mfano kushinda leo dhidi ya Villa alafu Tukatoka sare hizo mechi zingine za Liverpool na Chelsea, manake we are good kwenye mechi hizo, kwa sababu manake wapinzani wetu hatujawapa fursa ya kutupandia juu baada ya kupata point kwetu. Kwa nadhani kweli chances zipo, lakini kuna kitu muhimu ambacho lazima tukizungumzie pia hicho, tusikiache. Ukiangalia ratiba jinsi ilivyokaa na kukosekana kwa mashindano mengine yote ambayo tumetolewa mapema kutoka mashindano ya Ulaya. Ukiangalia ratiba hapa ilivyokuwa, baada ya mechi dhidi ya Newcastle United, Manchester United tumekaa siku 11 bila mchezo na ni kama wiki mbili hivi, na leo ndo tunacheza baada ya siku 11 hivi dhidi ya Aston Villa leo saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Baada ya mchezo wa leo tutakaa siku 5 tu, tunacheza Machi 20 dhidi ya AFC Bournemouth. Baada ya mchezo huu wa tarehe 20 tutakaa siku 24 bila mchezo, ni karibu mwezi mzima tuna mchezo. Ukisema ni kama vile utani, lakini ni siku 24, ni karibu mwezi mzima tuna mchezo, wiki 3 na zaidi hakuna mchezo kwenye timu. Baada ya hapo tutaenda Aprili 13 dhidi ya Leeds United. Baada ya hapo tunaenda kumalizia michezo ambayo inabaki. Kukosekana kwa michezo mingi na kukiwa na gap kubwa sana katikati la michezo mingi, yani kulikuwa kuna gap baada ya mchezo mmoja hadi mwingine zaidi ya wiki mbili hakuna mchezo, hakuna mechi yoyote ambayo inachezwa. Inaathiri vipi timu kimbinu, kifitness na rhythm ya mechi?
Athari ni kubwa kuliko faida. Najua faida zipo, lakini kwangu naona athari ni kubwa zaidi kuliko faida. Na ukijaribu kutazama kwa mfano kwenye issue sana sana ya fitness, kwa sababu unajua unapopata mechi nyingi za kucheza, maana yake ni kwamba muda wako pia, yaani kwa maana viungo vyako pia muda wote vinakuwa vina uwezo wa kufanya kazi, vinakuwa vipo katika ubora. Kwa maana hata ukitazama kwenye zile kozi za sports medicine wanaelezea pale kwamba ili mchezaji aimarike zaidi kifitness anapaswa kuwa na mechi nyingi za kucheza, haijalishi ni mechi za kawaida ama ni mechi za ushindani, lakini sana sana walielezea kwenye mechi za ushindani kuliko kuwa na mechi za kawaida. Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi labda kama kutakuwa kuna michezo ya kirafiki inaweza ikasaidia angalau timu isikae hivi hivi tu, lakini kiuhalisia itakuwa ina athari. Lakini mimi naamini benchi la ufundi wanalijua hilo na management inalijua hilo, na ni vyema huu muda ukatumika vizuri, kwa sababu nimesema kuna faida lakini kuna athari. Athari ni nyingi ndio kuliko faida, lakini muda huu pia kama utatumika vizuri, timu inaweza ikarejea kwenye ubora na tukafanya vizuri zaidi. Lakini kwenye eneo la fitness sana sana, nafikiri hiki ni kipindi ambacho mwalimu wa fitness atakuwa na kazi kubwa zaidi ya kufanya kuliko kipindi kingine chochote kile.
Yeah, ni kweli kabisa. Nadhani hilo ndio jambo pekee ambayo naona kidogo inaweza ikawa ni changamoto kwa upande wetu kuelekea mwishoni wa msimu huu. Fernandes pia aliongelea hilo pia, akisema mechi ni chache, pia kuna hiyo tatizo, lakini pia akazungumzia pia kukosekana kwa mechi nyingi pia kunafanya timu wachezaji wasipate nafasi ya kucheza. Kwa mfano kama mechi ni moja kwa baada ya wiki mbili, maana yake ni kwamba obvious wataanza watu wale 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 kila siku, lakini kuna mechi nyingi katikati ya hapo na nini, kunakuwa na rotation, watu akina Joshua Zirkzee, akina Tyler Fletcher na nani wengine, kidogo ni rahisi kwao kupata nafasi kwa sababu ya mechi inakuwa nyingi, lakini ikiwa mechi ni chache pia squad pia matumizi yake yanakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kitu ambacho tunapaswa tuangalie sana. Lakini kama nilivyosema, tunaamini benchi la ufundi linatambua hilo. Kuna wataalamu pia wa afya na nini wanajua umuhimu wa kuwa na match fitness na rhythm ya mechi. Kuna nadhani tunapaswa kuona kwamba angalau iende kwa sababu niliangalia katika kwa mfano mchezo uliopita dhidi ya Newcastle United, tulikuwa tumekaa siku chache bila mchezo, lakini nikiangalia ile mechi kipindi cha kwanza ni kama ilikuwa tunacheza kama pre-season, ni kama ile rhythm ambayo tulikuwa nayo, ile aggressiveness, ile kuwa na haraka, ule huo haraka sikuuona kipindi cha kwanza. Nadhani kutokana na ile hatukuwa agile kutokana na ile hali ya kwamba hatukuwa na mechi nyingi hapo nyuma. Kwa nadhani hiyo pia inaweza kuwa kidogo changamoto katika mechi ambazo zinafuata. Let's hope kwamba wataifanyia kazi katika hilo. Naomba ni kidogo nikusomee comment hapa. Kuna mtu nafikiri ameongea point ambayo inakuhusu hapa. Mchepuko, anajiita Mchepuko huyu, anasema kwamba kuhusu Klopp ni kama umeanza kuja kuja hivi, ila yule kumbe kuhusu Klopp huko mwenyewe bwana, kuna wengine anakusupport. Anasema ila yule wa PSG binafsi hapana. Carrick mbona yuko fresh tu, hebu tumwamini kama tuliweza kumwamini Ten Hag miaka mitatu, kwa nini tusimvumilie na Carrick? Kwa naona huyu pia anakuunga mkono kuhusu hilo. Lakini pia Amili Abdu Anasema ili sisi tuwe na uhakika wa top 4 lazima tuchukue michezo iliyobaki, tujipe ngapi za uhakika kuwini, maana humo kuna za kupoteza. Okay. Na ameniambia jambo la msingi hapa, nikuulize mchambuzi wetu kuhusu hilo. Katika hizi mechi zilizobaki, Villa, Bournemouth, Leeds, Chelsea, Brentford, Liverpool, Sunderland, Forest, Brighton. Hatuwezi kushinda zote hizi mechi. Na ulisema kwamba ulisema tukipata angalau pointi ngapi?
Ni ngumu.
Hapa ni mechi ngapi zimebaki? Baada ya leo mchezo wa 30 kwa bado mechi 7, no 8, si ndio?
Nane. Nane.
Ambazo mechi 8 ni pointi 24, si ndio?
Ndio.
Ulisema tukipata kama 15 we are good to go. Tunaweza tukatoboa top 4 vizuri kabisa.
Yeah.
Tukipata kama 15 hapa maana tunaweza kushinda angalau 5 kati ya hizi 8. Yani hapo bado ukiangalia mahesabu haya, mahesabu ya kalkuleta kidogo yanakuwa magumu kwa sababu kuna Chelsea, kuna Brentford, kuna Liverpool.
Sema Nandez, Dr. Nandez, nafikiri nimesemea alama 15, lakini ukumbuke wakati huo mimi naamini pia wapinzani wetu hawatokuwa na consistency ya kushinda mechi zote.
Na Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata kama ni pointi 12, pointi ngapi, lakini hapo nimeweka tu maximum at least point 15, lakini mimi naamini wakati sisi tunapambana huku na huku wenzetu hawawezi kushinda mechi zote, lazima tu kuna point wata drop na sisi tutaweza kukaa juu pale.
Yeah, let's hope for that. Let's hope kwamba pia wakati sisi tunapambana huku na wenzetu pia watakuwa na drop point. Kwa mfano jana Chelsea ka drop points. Leo tukimdrop Aston Villa maybe tu open na Liverpool na hapo drop points kidogo kazi yetu inaweza kawa kidogo ni rahisi. Nadhani chances zitazidi kuwa kubwa. Kuna huyu mtu anaitwa Musa Mohamed anasema kuhusu usajili. Okay, anataka kuzungumza kuhusu usajili. Hiyo habari tutaizungumza jioni, lakini kuna viungo wengi sana anatajwa kuhusu kuja kuchukua nafasi ya kiungo. Nafikiri imekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Silo alishaizungumzia vizuri sana kuhusu kiungo. Nafikiri session nyingine tutaongelea sana kuhusu hilo. Lakini naona watu wengi wanasema kwamba nafasi ya top 4 bado inawezekana kabisa, na wengi wanaunga mkono kwamba Carrick apewe fursa ya kuendelea kuinoa United. Sawa, nafikiri wengi wanaungana maoni ya Jackson Silo. Kulikuwa kuna polo hapa na niliweka polo kwenye mchezo hapa bwana Silo, ilikuwa inasema kwamba United atamaliza nafasi ya ngapi msimu huu? Asilimia 67 ya watu waliopiga kura wamesema kwamba tutamaliza top 3. Alafu asilimia 22 wamesema top 5, asilimia 11 wamesema tutakuwa chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba tutamaliza nafasi tatu za juu kabla ya zile nne. Ikishindikana kabisa, wengi wanasema itamaliza nafasi ya 4 za juu. Mimi ninaamini tutamaliza nafasi tatu za juu kwa sababu Liverpool na Chelsea na Aston Villa hatuko vizuri kihivyo, lakini ni kama wao pia siwaamini sana, yani hawana ile consistency ya kutishia kivile. Na City pia sipoangalia kuna sababu tukamuondoa vile pale juu, maana yeye simuelewelewi siku hizi. Ni kama mbio za Arsenal za ubingwa zinaweza kuwa rahisi kuliko vile ambavyo tulitarajia. Tuongelee kidogo hilo afu tumalize kipindi. Mbio za ubingwa angalau ni muhimu tuzungumzie pia hilo, japo hazituhusu sana.
Mimi nafikiri Arsenal ubingwa ni wao, yaani kuna wanachokifanya City ni kwamba uchukueni ubingwa huu ni wa kwenu. Sasa changamoto ya Arsenal nayo Dr. Nandez ni consistency. Yaani sasa hivi City sawa kazidiwa, nafikiri ni alama 9 kazidiwa hapo
Ni 10.
10.
Ni 10 baada ya mchezo jana ni 10 kwa sababu ni 9, yes, 9, 61 kwa 70.
Ni alama 9, lakini City ana faida ya mechi moja, si hivyo?
Yep.
Ya maanake ni kama atashinda hiyo mechi atakuwa na alama 64, itakuwa ni tofauti ya alama 6, na bado kuna michezo kama 8 hivi mbele, lakini nimeona Arsenal amesaliwa na michezo 7 bila shaka.
Ndio. Ndio.
Sasa changamoto ya Arsenal ni consistency. Unajua bado michezo ni mingi, lakini as it stand Arsenal wana kila sababu ya kushinda taji la EPL msimu huu, ingawa changamoto yao ni consistency kama ambavyo nimezungumza, mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye mechi baada ya mechi. Nakumbuka kuna msimu hapa katikati, sikumbuki ni msimu gani, mpaka tunaenda raundi ya 34 Arsenal anaongoza ligi, lakini at the end bingwa akawa Manchester City.
Ndio.
Kwa hiyo Bado ni ngumu kwa Arsenal, ingawa wao ndio wana chance kubwa zaidi ya kushinda hili taji msimu huu kuliko Manchester.
Kwa haijaisha.
Bado haijaisha.
Sema tu ni sasa hivi tunasema kama ni wao wenyewe waiachie. Yaani ni kama wao wenyewe ndio ipo kwenye mamlaka yao sasa. Wakiamua kukaza kwenye pointi zao, wakishinda mechi zao fresh. It's theirs to lose now. Ndivyo hali halisi ilivyo. Kuna mtu mmoja ameuliza swali, naomba tusimwache tulijibu, liongelee kidogo. Ameuliza kwamba eti ma legend wa klabu kama akina Paul Scholes na wengine wale akina Gary Neville wana nafasi gani kwenye uongozi au hawazingatiwi? Naomba ulijibu hili swali tafadhali, kwa sababu kuna huyu mtu ameulizia. Nafikiri ameuliza kwa sababu kumekuwa na kelele sana za ma legend na wamekuwa wakiathiri sana makocha wanaokuja. Hata juzi Scholes alizungumza ujinga fulani, aliposti ujinga fulani baada ya kupoteza mechi ya Newcastle United. Baada ya kupoteza haja kujitetea, lakini tunajua kwamba aliongea tu ujinga fulani kuhusu Carrick. Huyu anazungumzia hivi, ni kweli hawa ma legend wana effect yote ama tu hawazingatiwi?
Effect ipo tena tena kubwa tu. Unajua hawa ni watu ambao walipita kwenye timu kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo wanazungumza yanatija na kuna baadhi ya mambo ambayo wanazungumza kishabiki tu, kwa sababu ukumbuke wao waliwahi kuwa wachezaji wa hii timu. Kwa hiyo kuna muda wanaumia ile kishabiki na kuna muda wanazungumza kishabiki, lakini kuna muda wakizungumza mambo mazuri uongozi unayachukua na kuyafanyia kazi. Yale ambayo hayana tija huwezi kuona uongozi unayafanyia kazi. Kwa hiyo wanazingatiwa katika yale mambo ambayo ni ya msingi, yale ambayo sio ya msingi wanakuwa tu wameropoka labda, na huwezi kuona uongozi unafanyia kazi jambo kama hilo, na nafikiri ni jambo zuri kutochukua sana attention, yani kutowapa sana attention katika mambo ambayo si ya msingi, kwa sababu lengo ni kujenga timu na si kupigana mipasho.
Yeah. Nimekuelewa vizuri sana. Nadhani hilo ndio jambo la msingi kwamba kuna wakati ni vizuri pia kutowasikiza, sababu kuna muda wanaongea tu vitu ambavyo havina maana sana. Sawa. Silo, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, asante sana kwa kutenga wakati wako leo Jumapili kuweza kuzungumza na sisi. Angalau tumepata fursa ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu klabu yetu. Umetupa insights nyingi sana na pia tumefanikiwa kujibu angalau maswali kadhaa ya mashabiki. Silo anapatikana mitandao yake ya kijamii sana Instagram anapatikana kwa Jackson Silo, jina ni hilo kama alivyoandika hapo, lakini ni T Jackson Silo. Ngoja niwaandikie hapo kwenye comment ili muweze kumpata vizuri. Ni Jackson Silo ambayo imeungana yote. Ni mchambuzi lakini pia ni kocha. Hivi unapatikana inakuwa ni ITV Radio 1, si ndio?
Yeah, ITV Radio 1.
Hebu ratiba ya vipindi kupata huwa ni juma ngapi na juma ngapi?
Redioni Radio 1 Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3:30 asubuhi mpaka saa 4 kamili Radio 1.
Okay, sawa. Tunashukuru angalau tunakuwa tunakufuatilia huko, tunajua angalau tunapata madini mengi zaidi kutoka kwetu. Tumefurahi sana na Amiri Abdu anasema kwamba asante sana kwa kutufanya United proud na timu yetu. Amiri Abdu anatupongeza. Tunashukuru sana bwana wako. Bwana Silo, mimi